Kwa majina kama walivyonitambulisha, naitwa Abubakar Hassan Bakar, ni msaidizi meneja wa divisheni ya metrolojia ndani ya taasisi ya viwango Zanzibar. Niwakaribishe katika ofisi zetu za ZBS. Nipo tayari kwa mahojiano.
Asante, tumekaribia. Na kwa kwanza tunataka kwanza moja kwa moja kwa kutueleza ni nini hasa maana ya ugezi?
Ugezi kwa lugha ya kitaalamu wanaita calibration. Maana yake ni ulinganifu wa majibu ya vipimo na viwango vinavyojulikana. Yaani kwa kufafanua, kunakuwa kuna vifaa huwa vinatoa vipimo mbalimbali. Sasa ndani ya ugezi tunalinganisha majibu ambayo yanatokana na vipimo na viwango ambavyo vinajulikana. Kwa nini tunafanya hivyo? Lengo kubwa ni kupata usahihi wa hivyo vipimo ambavyo vinatoka katika vifaa. Kwa hiyo kwa maana fupi, ugezi ni ulinganifu wa majibu ya vipimo na viwango vinavyojulikana.
Na kuna maabara ngapi za ugezi hapa ZBS?
Kwa ZBS sasa tunategemea kuwa na maabara tatu kwa kuanzia za ugezi, lakini kwa kuanzia tutaanza na maabara ya uzito na mizani. Maabara hiyo itakuwa inatuwezesha kugezesha ama kufanya calibration ya vifaa vyote vya uzito pamoja na mizani ambazo zinatumika kupimia uzito.
Na hizo maabara nyingine ambazo zinatarajiwa kuwepo, unaweza ukatuambia ni za nini?
Maabara nyingine ambazo maabara ni nyingi za ugezi duniani, lakini kwa ZBS baada ya maabara ya uzito na mizani, maabara tunalofuatia itakuwa ni maabara ya jotoridi kwa lugha ya Kiswahili, lakini kwa lugha ya kitaalamu tunaita maabara ya temperature metrology. Baada ya maabara hiyo tunategemea pia na kuwa na maabara ya ujazo kwa Kiswahili, lakini kwa lugha ya kitaalamu tunaita volume metrology. Kwa hiyo kwa ZBS tutaanza na maabara ya uzito, baadaye tutakuja na maabara ya jotoridi ama temperature calibration lab, baadaye tutakuwa na maabara ya volume calibration lab.
Na huu ugezi una umuhimu gani labda?
Ugezi ukiangalia umuhimu ni mwingi sana. Nikianza na kwanza, kama maana yake inavyosema, tunalinganisha ili tupate usahihi wa vipimo. Kwa hiyo umuhimu wa kwanza ni kupata usahihi wa hivyo vipimo vyote ambavyo tunavipima. Wa pili ni naweza nikasema inasaidia kwenye afya. Inasaidiaje kwenye afya? Mfano umekwenda zako hospitali. Umefika hospitali, kabla tunajua kabla hujafanyiwa matibabu katika hospitali zetu lazima upimwe pressure, uzito na mambo mengine.
Ndio.
Sasa uzito wako utakaopatikana au pressure yako itakayoonekana wakati unapimwa ndio hiyo hiyo ambayo mtabibu atatumia kwa ajili ya kuanza matibabu nayo. Sasa ukiwa umeenda umepimwa na kifaa ambacho hakitoi majibu sahihi ya pressure ama uzito, maana yake hautakuwa na usalama, kwa sababu daktari atakuwa na majibu sio sahihi ambao atatumia kukutibu. Kwa hiyo anaweza akakuoverdose au akapunguza dozi, kwa hiyo usipate matibabu yaliyo sahihi. Hiyo ni kwenye afya.
Ndio.
Chengine ni kupata ubora wa bidhaa sahihi, yaani kupata bidhaa zilizo bora. Unapataje bidhaa zilizo bora kupitia ugezi? Tuna mizani. Hata nyumbani tukipika mchele huwa tunapima.
Sawa sawa.
Tukipika keki huwa tunapima unga kiasi gani, labda unga robo, labda siagi nusu na kadhalika. Sasa ukiwa na mizani yako ya nyumbani, tuseme unapimia ama unatengeneza biskuti tuseme au keki za viwandani. Kwa hiyo unachotakiwa labda ili upate bidhaa bora, labda unga uwe kilo 1, siagi nusu. Lakini katika kupima umepima unga kilo 1, lakini kutokana na mizani yako hautoi majibu yaliyo sahihi, ikakupa unga nusu. Kwa hiyo ukija kuchanganya mwisho unakuja kupata bidhaa ambayo sio sahihi au sio bora. Kwa hiyo ugezi unatusaidia kuhakikisha bidhaa ambazo tunatengeneza viwandani, majumbani na sehemu nyingine zina ubora. Umuhimu mwingine naweza nikasema ni inapunguza gharama. Inapunguza gharama vipi?
Una kifaa chako. Kawaida ya kifaa kila kikaa kina deteriorate kwa lugha ya kitaalamu, yani kinamaliza muda wake. Leo kinaweza kinafanya kazi vizuri, lakini kila kiendelea ule umahiri ama ufanisi wa kazi yake unapungua. Sasa kupitia ugezi unaweza kukifuatilia kifaa chako, mwanzo kilikuwaje mpaka kinamaliza. Kwa hiyo kikiwa kimeharibika, maanake kifaa hicho hutakitumia kufanyia bidhaa zako ama kufanyia kitu kingine chochote. Maanake ile kosti ambayo utaipata kutengeneza bidhaa za mbovu ama kitu kingine kibovu itakuwa haipo, kwa sababu ushajua kifaa changu hichi sasa hivi hakiko vizuri, nibadilishe ili niwe na kifaa chengine kwa ajili ya kutengeneza bidhaa ambazo ziko bora.
Na kuhusu maabara ambayo itaanza ZBS ni maabara ya jotoridi kama
Ni maabara ya mizani na uzito.
mizani na uzito. Sasa hii mizani na uzito inakwenda kuwafaidisha vipi wanaotumia hizi mizani?
Hii inaenda kuwafaidisha vipi? Kuwafaidisha, cha kwanza kama nilivyosema ni kupata usahihi wa vipimo ambavyo vinatokana na mizani zao. Mfano, naweza nikasema tuna wajasiriamali wetu wengi.
Ndio.
Kuna wajasiriamali wanatengeneza sabuni na bidhaa nyingine, lotion na kadhalika. Lakini ili bidhaa itengenezwe lazima kuwe na vipimo ambavyo ni sahihi. Labda unatengeneza, nisemeje kwa lugha nyingine, unatengeneza labda juice.
Achari.
Juice unatakiwa utie bidhaa, yani utie product au raw material tofauti tofauti. Labda umeambiwa uweke sukari nusu, maji yawe kiasi fulani, lakini kwenye kuchanganya sukari ambayo umechanganya haikufikia ile level ambayo umetakiwa uweke. Kwa hiyo cha kwanza kitahakikishia kwamba hii sukari ambayo ameweka au amechanganya na maji na vitu vingine ni sahihi, yani kipimo alichoweka ni sahihi. Huo ni inaenda kuwafaidisha kinamna hiyo. Cha pili, kuna mambo ya compliance kwa lugha ya kitaalamu, yani kwa Kiswahili nisemeje compliance, kupata niseme ithibati, yani kutambulika. Kutambulika, ukifanya ugezi kuna, yani ili utambulike kuna requirements ambazo unawekewa, yani matakwa unawekewa. Moja ya requirement ya viwanda ili vitambulike, lazima vifaa vyao vifanyiwe ugezi, yani vijulikane kwamba vinatoa matokeo yaliyo sahihi. Kwa kupitia ugezi wa mizani na uzito itafanya hao wajasiriamali au na watu wengine viwanda vyao vitambulike au wapate compliance ya viwango tofauti. Hivyo ndio itakavyoenda kuwafaidisha watu wengine.
Na tayari maabara hii imeanza kufanya kazi au ndo tunataka kuitambulisha kwa wajasiriamali?
Kwa sasa hivi tayari imeanza kufanya kazi, lakini kwa kazi za kwetu ndani. Kwa nini tumeanza kufanya kazi za kwetu ndani? Tunafanya hivyo ili kujihakikishia sasa kwamba maabara zetu sasa inaweza kufanya kazi vizuri ili tutoke sasa kuwahudumia watu wengine. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumeanza kazi zetu za ndani, kwa sababu ZBS imebarikiwa na maabara nyingine. Ukiacha maabara za ugezi, kuna maabara za upimaji ambazo zinatumia mizani tofauti tofauti. Kwa tumeanza kuwahudumia watu wetu wa ndani, lakini tunategemea ndani ya mwezi wa 6 tutakuwa tushajiridhisha sasa maabara zetu ina uwezo wa kufanya kazi nyingine. Kwa hiyo mwezi wa 6 inshallah tunategemea kuanza kazi rasmi kwa maabara ya uzito na mizani.
Na mikakati ikoje labda kuwafikia wajasiriamali wa kila mahala kwa ajili ya kuitumia hii fursa?
Mikakati tayari tumeshaanza, kuna vipindi hivi ambavyo tunavifanya tofauti tofauti. Pia tunategemea kufanya business forum, yani ni tamasha la kuwaita wadau wote ambao wanahusika na ugezi au wenye maabara za kitaalamu, maabara za kihandisi, maabara za afya, sekta na sekta nyingine nyingine. Kwa tutawaita kwa ajili ya kuwaeleza kwamba ZBS tayari imeanzisha maabara ya ugezi, kwa hiyo wakaribie kufanya ugezi kwetu. Na hii itawasaidia vipi? Cha kwanza itawasaidia kupunguza gharama, kwa sababu zamani hapo kabla ya kuanza kwa maabara hii Watu walikuwa wanachukua vifaa vyao hapa wanasafirisha aidha Tanzania bara ama nchi za nje, au wanamtoa mtu mtaalamu kutoka nchi za nje kuja kufanya ugezi ndani ya Zanzibar. Sasa kupitia maabara ya ugezi ya mizani na uzito itapunguza hizo gharama. Sasa wadau wetu watakuja hapa hapa Zanzibar ZBS, watakuja watapata hiyo huduma.
Na wadau wakubwa labda wa ugezi ni wapi?
Wadau ni wengi kama nilivyosema hapo mwanzo, lakini wadau wakubwa wa kwanza ni wamiliki wa maabara za maabara za afya. Kuna miradi sasa hivi Dr. Mwinyi anajitahidi miradi mingi ambayo inaendelea. Kwa kuna maabara za kihandisi pia nao ni wadau wetu. Pia kuna maabara hizi za hospitali ama maabara za afya pia nao ni wadau wetu. Kuna wajasiriamali pia, kuna mtu mmoja mmoja, hata wewe ndugu mtangazaji, ikiwa una mizani yako nyumbani unataka kufanyiwa ugezi, basi unaweza ukafika ZBS na kufanyiwa ugezi. Na njia ya kufika zipo za aina tatu. Njia ya kwanza ni kuja moja kwa moja ZBS ofisini.
Ofisini.
Ukifika ofisini utaelezea kwamba mimi nimekuja natakiwa kufanyiwa ugezi, basi utapokelewa, utafanyiwa hiyo ugezi. Ya pili ni kutuma email. Kuna email yetu ya ZBS, unatuma email. Email itashughulikiwa, itashusha kwetu, tutakutafuta mteja, tutaongea na wewe. Kuna njia mbili, aidha tukufuate tukufanyie ulipo, ama ulete kifaa chako ndani ya maabara zetu tukufanyie.
Ndio.
Na njia ya tatu ni ya barua. Barua ni kama email tu. Sema barua tumezoea sisi tunaleta physical, yani moja kwa moja ofisini. Kwa hiyo unaweza ukaandika barua ukaleta ikashushwa kwetu na tukakuhudumia. Lakini njia ya mwisho ambayo nimeisahau, kuna mfumo ambao umeanzishwa ndani ya taasisi yetu unaitwa ISQMT system. Ni mfumo jumuishi wa kazi zetu zote ambazo tunazifanya ndani ya taasisi ya viwango Zanzibar. Kwa hiyo unaweza ukatuma maombi kupitia mfumo, maombi hayo yatafika moja kwa moja kwetu, tutakushughulikia, tutakupa utaratibu na baadaye tutakufanyia huduma hiyo.
Na gharama zikoje?
Gharama sio hali, kwa sababu ZBS ipo kwa ajili ya kuwasaidia watu kupunguza hizo gharama.
Sawa sawa.
Kwa hiyo gharama ambazo zimewekwa hazitakuwa kubwa za kumfanya mtu asifanye hiyo ugezi. Lakini gharama zetu zote zipo katika website yetu ya Taasisi ya Viwango Zanzibar, inaeleza gharama ambazo za kufanyiwa ugezi ndani ya division yetu.
Na kwa kumalizia, katika kipindi hichi ambacho nyinyi wenyewe mnajaribu kuifanyia kazi hii, kuna changamoto zozote ambazo zinajitokeza na vipi kwa upande wa kufanyiwa kazi?
Changamoto zinazojitokeza ni ndogo ndogo ambazo sisi wenyewe tunaweza kuzikabili. Unajua kwenye kuanza kitu huwezi ukaanza tu moja kwa moja hapo hapo kimefanikiwa kitu kimekuwa hapo moja kwa moja. Kwa kuna changamoto zile ndogo ndogo ambazo wenyewe ndani tunaweza kuzikabili, hata ukizipeleka kwa wakubwa wetu zinakabilika.
Sawa sawa.
Kwa changamoto zote ambazo zilitokea tayari zimeshakuwa solved kwa lugha ya kitaalamu. Yaani tu kwa sasa hivi hamna changamoto ambayo inatusumbua mpaka sasa.
Nikushukuru. Kama una chochote cha kumalizia?
Hapana, cha kumalizia ni kuwakaribisha wadau wote wa maabara na sekta nyingine kuja kufanya ugezi katika maabara zetu. Hii itawaokolea gharama pamoja na yale mahitaji yao yatakuwa yanafanikiwa ndani ya muda. Asante sana.
Asante. Ni Taasisi ya Viwango Zanzibar katika kuhakikisha kila namna inakuwa inathibitisha kile ambacho kipo, na tayari ZBS imeanza kutoa hiyo huduma. Ifikapo mwezi wa 6 nyote mtakuwa mnakaribishwa. Tulikuwa naye hapa Abubakar Hassan Bakari, huyu ni msaidizi meneja metrolojia, na kwa siku ya leo ulikuwa nami mtangazaji wako Shinuna Mohamed. Nyuma ya kamera nipo na Abdullahi. Endelea kufuatilia 92.5 Mjini FM, kwetu ni kwako.